Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutokea 254 nchini Kenya. Mwanadada huyu bana ameweza kuandika ujumbe wake kupitia Instagram yake kule kwenye Insta story. Mara nyingi sana huwa ni mtu ambaye ukiona amevurugwa huwa anakimbilia Insta story kuandika ujumbe. Ndio maana hata timu Zari wanamtaka kwamba ni pasta. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu huwa akivurugwa anaonekana anaenda kutoa caption au motivation, anakuwa na motivate watu kwamba jamani tufanye hiki na hiki, Mungu fanye hiki na hiki. Lakini Tanasha ni mdada fulani ambaye hana noma, ni mdada fulani ambaye hana makuu na mtu by the way, lakini ndio hivyo wadai kwamba kama hana makuu mbona aliachwa na Diamond? Kuachwa kwenye wakupo na huwezi kumzuia mtu kukuacha. Kama ameamua kukuacha, hata kama ungekuwa unaishishije, mtu akiamua kukupiga chini anakupiga chini no matter what. Kwa dada huyu yuko vizuri, kazuri of course, kwanza kwa sura, shape, mpaka sometimes hata kufikiria, unaona ni mdada ambaye anawaza positive sana kwenye maisha, anawaza kufika mbali, anawaza kuweza kujiboresha mwenyewe. Kama zamani anasema kwamba yeye focus yake, focus ya ambacho kitu anachokifocus kwa sasa ni mziki wake pamoja na malezi ya mtoto wake ambao ni nani huyo NJ Naseeb Junior. Hizo ndo focus yake kubwa, vitu vipaumbele vyake anavyotarajia kuvifanya ni kufocus kulea mtoto wake vizuri, pia na kufanya mziki aweze kufika mbali zaidi, kwa sababu anajiona hapo alipo hajafika sehemu yoyote bado. Anajua zile, anaona kama mbona hapa natamani nifike mbali zaidi, lakini sijafika. Kwa hiyo anaendelea kupambana aweze kufika mbali zaidi. Sasa kutoka kwa Instagram kule, kwenye story ameweza kuandika ujumbe unaosema kwamba, ameposti ujumbe mmoja unasema kwamba anasema kwamba Dear God, mpendwa Mwenyezi Mungu, if I'm wrong, right me, kama nitakosa basi nisahihishe, kama nitakosea basi naomba unisahihishe. If I'm lost, kama nitapotea basi niongoze. Anasema kwamba if I start to give up, keep me going, kama ikitokea labda nikaanza kukata tamaa katika maisha basi niruhusu au kuwa na mimi niweze, nipe nguvu ya kuendelea. Ni ujumbe of course, ni sala, kama ni sala ya asubuhi, kaamua kushare na mashabiki zake aweze kujua kwamba dear God, if I'm wrong, right me, if I'm lost, guide me, if I start to give up, keep me going. Ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Tanasha Donna Oketch kwenye Instagram yake kule kwenye Insta story akipost na kusema kwamba Mwenyezi Mungu niongoze mimi, kwa sababu sisi binadamu tunaambiwa kwamba tuendelee kuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kila wakati, kila muda. Na unapoona pale unaona kwamba mimi, kwa sababu unajua kwamba kuna dhambi zingine watu tunafanya pasipo kujua, unaona kwamba upo sahihi, kumbe haupo sahihi. Ndio maana nakwambia dear God, if I'm wrong right me, kwamba kama utakuwa na mimi nimeenda kinyume na mapenzi yako, na kama Mwenyezi Mungu naomba unisahihishe nikarudi kwenye mstari ambao ni mnyofu. Lakini pia utakapoona mimi Bwana napotea, naenda ambako siko, naomba niongoze huko utakakokuwa, kuwa na mimi, usiniache. Umebadilisha, labda ulikuwa na uelekeo huu, lakini umebadilisha ukaenda sehemu ambayo sio sahihi na ukaanza tu kwenda, lakini anasema kwamba umepotea manake. Sasa kama nimeshapotea sina namna, nimeshapotea. Kwa hiyo ninachotakiwa ni kipi? Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu aweze kukulinda huko unakoenda. Anasema kwamba if I'm lost guide me. Anasema kwamba if I start to give up, kama nitaanza kukata tamaa katika maisha yangu, kwenye upambanaji wangu, anasema kwamba kila ninachokifanya mwana akiendelee. Unajua binadamu inatokeaga sana, unafanya kazi unatarajia kitu fulani alafu mwisho wa siku kina fail. Unafanya kazi una target kwamba nahisi nikishafanya hiki na hiki nitapata hiki, lakini mwisho at the end of day kile kitu kina fail, kinaenda kinyume na jinsi ulivyokipanga wewe, ulivyokuwa na plan. Kwa hiyo unatamani kukata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu, Tanasha anasema kwamba Mungu niongoze pale ninapokuja kukata tamaa, labda nimetoa mziki haujatembea, natamani niache mziki. Anasema kwamba keep me going, endelea kunipa nguvu niweze kuendelea na kazi yangu ya mziki, nifike mbali nakotaka kufika. Japokuwa nitakuwa tafika nimechoka, lakini usiniache peke yangu Bwana. Kwa ni jumbe au ni jumbe ambao ameandika mwanadada Tanasha Donna Oketch kwenye Insta story yake kule kwenye Insta story kwenye Instagram yake. Naona hapo pia kuna post moja akaja akaposti picha yake safi, na watu wakasema kwamba Tanasha you are growing mami, love you so much, kwamba Tanasha sivi unang'ara, uko vizuri, tunakupenda sana. Of course kanapendeza siku hizi, unaona hata shape siku hizi kameshatengeneza kako vizuri. Ukiangalia pia ukiachana na mambo ya shape, pia sura kako vizuri, na watu wanakuwa wanasema kwamba hilo shape katengeneza na aliyempa mchongo huo wote ni mwanadada Hamisa ndo kahusika kwa asilimia kubwa, ndio maana ushikaji wao bado upo unadumu. Wanasema kwamba sasa hao wenye wanakuongelea vibaya waende waambie Bitukinao afiksi hata her legs. Huyu anasema kwamba Donna kama Donna, good pick and your pick query. Anasema kwamba all time Tanasha Donna wewe ni kiboko. Anasema Curie Tanasha Donna Oketch. Anasema toto la Omah Lay. Huyu ndo Omah Lay bana, ni msanii kutoka Nigeria. Sasa hivi inasemekana watu naona Wakenya wanakuwa wanashadadia sana, ni baada tu ya Omah Lay kuja kwenye post ya Tanasha Donna Oketch na kucomment kuweka emoji ya love, na Tanasha pia akamjibu kwa kuweka love. Sasa watu wakatafasiri huenda wawili hawa na mapenzi. Unajua siku hizi haya mambo ya love msiyachukulie serious sana. Ndio maana nasema kwamba hata neno nakupenda siku hizi halina nguvu kama zamani. Unajua zamani mtu ukimwambia nakupenda, ilikuwa inamaanisha inakuwa na nguvu kweli, mtu anaitamka kwanza mwenyewe mtamkaji inakuchukua time kuitoa mdomoni kuitamka nakupenda. Lakini siku hizi imeshakuwa tu kawaida, yani watu wanapostiana wanafanyeje nini vitu kama vile, lakini they are not serious in such. Yani kwamba ukaamini kwamba eti mtu akimwekea love anampenda, hapana, mimi nakuwa nakataa. Unaweza kumwekea love lakini hata humpendi hata sekunde hata robo, umeona? Kwa hiyo tupunguze shobo. Watu wanasema kwamba punguza shobo wewe, acha maneno yako, punguza shobo. Umeona? Wanasema kwamba beautiful queen, wanasema kwamba video call za kikubwa pamoja na magrupu ya watu wazima tukutane. Wale mawakala sasa ambao wanatangaza mambo mabaya. Wanasema kwamba Cheusi for me. Anasema kwamba ish, the crush always I have for you. Wacha tu Tanasha Donna Oketch, our Donna beautiful. Unapendeza hatari na nusu mdada wewe, uko vizuri kwa sasa. Yuko vizuri of course, kako vizuri kama mdada. Anasema kwamba mdada mmoja mzuri ila umeshatembea na Mondi mzinzi. Mdada mzuri ashatembea na Mondi mzinzi. Anasema kwamba adorable queen, you're so sweet. Unapendeza. Anasema kwamba da kanenepa kamekuwa kazuri, tutakoma tu huu mwaka, mambo ni moto. Sema beautiful, shape namba 8, Mama NJ Donna wetu. Uona maoni gani? Drop comment yako sitapita nao, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo ja akibless. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel ya Together Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.